Katika maisha yako una uwezo wa kuwa na busara, lakini ukashindwa kuitumia busara. Yaani, kuwa na busara ni kitu kingine na kuitumia busara ni jambo lingine. Ndio maana una uwezo wa kuwa na simu lakini ukashindwa kuitumia hiyo simu. Ni vitu ambavyo vinawezekana kabisa. Kwa hiyo kuwa na simu ni jambo lingine, lakini kutumia simu ni jambo lingine. Watu wengi sana wana busara. Maana ya busara ni akili. Yaani watu wengi sana wana akili katika maisha yao, ila watu wengi sana hawatumii akili katika maisha yao. Kuna watu wengine wanatumia hasira kuamua maamuzi yao. Kuna watu wengine wanatumia hisia kuamua maamuzi yao. Pia kuna watu wengine huwa wanaiga kuamua maamuzi yao. Lakini kumbuka kuwa ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako ni lazima uwe na uwezo wa kutumia akili ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia. Kwa hiyo unapokuwa unaitumia akili yako, ndiyo ambayo inaweza ikasababisha wewe ukazifikia ndoto zako ama ukayafikia malengo yako. Kila kitu kizuri ambacho unakiona kwenye hii dunia, akili ndio ilitumika kukitengeneza kile kitu ama kutengeneza lile jambo. Na pia kuna migogoro mingi sana ambayo ipo katika jamii, imetengenezwa na watu wenye akili fulani ili wapate manufaa katika maisha yao. Kwa hiyo unapoitumia akili vibaya, unaleta matokeo ambayo ni mabaya, lakini unapoitumia akili vizuri, inakuletea matokeo ambayo ni mazuri. Kwa hiyo kila itwapo leo, hakikisha unajifunza vizuri ili uweze kuitumia akili yako. Sasa ili uweze kuitumia akili yako, kuna muda ambao inakupasa unafikiri, unatafakari, unawaza. Kwa kupitia kufanya kitu cha aina hii, unaitengeneza ama unaiamsha akili yako ili ianze kukuletea matokeo chanya katika maisha yako. Niseme hivi kuwa asante sana kwa kutazama video hii na Mungu akubariki.